Karibu mtazamaji. Mahakama leo imefahamishwa kuwa bastola tatu zilizowasilishwa katika maabara ya DCI kwa uchunguzi wa mauaji ya Rex Masai hazikufyatua risasi iliyowasilishwa na halmashauri ya utendakazi wa polisi IPOA. Mtaalamu wa kudadisi silaha katika maabara ya DCI Alex Mutindi Mwandawiro amesema haya yameweka njia panda ripoti kuwa ilichukua kama ushahidi baada ya kuuawa kwa Rex Masai wakati wa maandamano ya Gen Z mwaka jana. Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Uchunguzi wa mauaji ya Rex Masai uliendelea hii leo katika mahakama ya Milimani. Mtaalamu wa silaha Alex Mutindi Mwandawiro wa DCI akisema kwamba kati ya bastola tatu zilizowasilishwa kwa uchunguzi hakuna ile iliyofyatua risasi iliyowasilishwa na IPOA kama ushahidi.
Your Honor, the three pistols I've just mentioned cannot have fired Exhibit IPOA A1. Cannot have fired Exhibit IPOA A1 because their caliber is 9 by 19 millimeters.
Mwandawiro anasema bastola tatu zilizoletwa ni tofauti kabisa na risasi iliyowasilishwa. Aidha, aliiambia mahakama kwamba bastola moja muhimu haikusalimishwa kwa uchunguzi na DCI kituo cha polisi cha Central.
There was a pistol which was mentioned in the memo form by IPOA, which was not submitted for examination.
Na licha ya aliyekuwa kamanda wa polisi kituo cha Central Doris Mugambi kuelezea mahakama awali kwamba risasi za raba pekee ndizo zilizotumika katika maandamano, Mwandawiro amethibitisha kwamba maganda yaliyopatikana yalikuwa ya risasi halisi.
The jacketing was copper. Yeah, and the bullet cores could either be steel or lead. So because it was missing, I could not determine the element of it.
Meneja anayesimamia utekelezaji wa sheria katika kampuni ya Safaricom Zachary Kirogoi Mburu aliwasilisha maelezo kuhusu walikokuwa washukiwa wakuu, huku mawakili wakilenga kufahamu iwapo simu zao zilionyesha walikuwa katika eneo la tukio.
So that's the site that was serving the subscriber. So it means then the subscriber was in the proximity of that site.
Yes, yes. Okay.
Yes.
Was in the proximity of St.
St.
Eli's.
Elis.
Good. Then the next one.
Kencom.
Data ya Safaricom pia imefichua kwamba nambari ya simu ambayo mshukiwa mkuu Isaiah Muragiri Ndumba alidai kwamba haitumiki ilionyesha mienendo yake kinyume na taarifa aliyotoa. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.